Akikutana na wajumbe kutoka kaunti ya Kiambu ambao walimtembelea mapema hii leo, mgombea urais wa muungano wa NASA Raila Odinga amekosoa tume ya uchaguzi nchini IEBC kwa kile anachokitaja kuwa kuzembea katika kupiga msasa sajili ya wapiga kura.
The serious concerns which IEBC has refused to answer. For example, that if you text in the number 0, a name pops up. Number 11, another name pops up.
Fanya hivi baba. Unaniangusha.
Odinga akitaka IEBC kufanya upesi majaribio ya vifaa vya kuwatambua wapiga kura almaarufu EVID machines ili kubaini iwapo majina ya wafu yaliyotolewa kwenye sajili hayapo tena kwenye mtandao.
EVID must work to ensure that dead voters don't turn up to vote. That is a must. And this is the notice you have given to the entire world. The international community must know that it will not be acceptable to allow these people to tamper with the results. The will of the people of Kenya must be allowed to prevail.
Katibu wa chama cha ODM Agnes Zani akiunga mkono matamshi ya Odinga, huku akiongeza kuwa IEBC ichapishe rasmi majina ya wale wote waliotolewa kwenye sajili hiyo na majina hayo yachapishwe katika vituo vyote vya kupiga kura. Odinga hapo kesho ataelekea katika kaunti ya Kiambu kuendeleza kampeni za muungano wa NASA, huku akitarajiwa kuzuru maeneo ya Limuru mjini, Gitaru, Wangige, Gachie, Ruaka, Kiambu mjini, Ruiru, Juja, Thika mjini, Makongeni, Kiganjo, Kiang'ombe na baadaye kumalizia ziara hiyo Githurai 45. Huku zikiwa zimesalia takriban siku 35 kabla ya kivumbi cha Agosti 8, muungano wa NASA sasa unaitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kufanya lolote liwezalo kuhakikisha kwamba uchaguzi wa Agosti 8 utakuwa wa huru na haki. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.